Upungufu wa vifo vya kina mama wakati wa kujifungua pamoja na vile vya watoto ni mojawapo ya malengo ya ulimwengu, huku Kenya ikiwa mbioni kutekeleza malengo haya. Hii ni kupitia ujenzi wa vituo vya afya, kuboresha huduma wanazopata kina mama wakati wa ujauzito, mbali na kuhamasisha kuhusu umuhimu wa kutembelea kliniki wakati wa ujauzito. Hata hivyo, huenda ikawa hatua ndefu kwa kina mama katika kijiji cha Randhore, eneo la Kanyamwa, kaunti ya Homa Bay.
Tumepoteza watoto wachanga, wale wamama ambao wanazaa sana sana, wale wamama ambao wanazaa tunasukuma na wheelbarrow kutoka na mtu hapa paka Ratanga, kitambo fike kwa barabara, already huyo mama amekufa kwa barabara.
Ubovu wa barabara pamoja na umbali wa vituo vya afya ni changamoto inayowakodolea macho kina mama hao, kwani katika hali hii wengi wao hukosa kufika katika kliniki kupokea huduma za afya.
We've had cases of maternal child death because of the distance in terms of where healthcare was being obtained. In the whole of Kwabwai Ward, which has a population of about 70,000 people, I think there are only two operational health centers, one in a place called Gotkojowi, and actually that's the only one.
Kulingana na data ya hivi majuzi ya utafiti wa idadi na afya nchini KDHS, ni asilimia 40 pekee ya wanawake wajawazito nchini wanaotembelea kliniki mara 4 au zaidi kama inavyohitajika. Hata hivyo, hili ni ongezeko la asilimia 11 ikilinganishwa na kati ya mwaka 2008 na mwaka 2009. Olga Maravin anatarajia kujifungua mtoto wake wa pili. Yeye kama wanawake wengine, kupokea huduma hizo muhimu ni kibarua kigumu. Analazimika kutembea masafa marefu ili kunufaika na huduma hizo. Na hatua hizi anazozipiga ili kuhakikisha kuwa yeye na mtoto wake anayesubiri kuubusu ulimwengu muda wowote zinamkosesha raha.
Labda unaenda kwa wakunga, wakunga pia hawana zile dawa za kuninio za kutibia magonjwa, wanatumia tu akili yao, lakini hawajui ni dawa gani inafaa kupatie. Sasa hiyo ndio shida wanapitia. Wamama wengi wamekufa sana juu ya umbali ya hospitali na ubovu wa barabara.
Kutokana na umbali wa vituo vya afya, wanawake hawa wajawazito hukosa kupata huduma zinazotolewa kliniki zinazoweza kuwasaidia kubaini matatizo kwa mama na vile vile kwa mtoto na namna ya kuzikabili. Kulingana na utafiti huo wa KDHS, kaunti ya Homa Bay ilikuwa na idadi kubwa ya kina mama ambao hawakupokea huduma katika kliniki sawia na ile ya Migori. Hivyo basi, wanalazimika kutafuta njia mbadala kutoka kwa wakunga, japo hairidhishi, ili kuhakikisha kuwa afya yao inatunzwa ipasavyo. Kadhalika, kina mama hawa hulazimika kujifungua kupitia usaidizi wa wakunga hao. Licha ya kuwa idadi ya kina mama wanaojifungua katika vituo vya afya kote nchini imeongezeka tangu serikali ianze kuwagharamia, katika kaunti 6 za mkoa wa Nyanza, Homa Bay na Migori zinaongoza kwa idadi kubwa ya wanawake wanaojifungua nyumbani. Homa Bay imeorodhesha asilimia 30.7 huku Migori ikiwa na kiwango kikubwa zaidi cha asilimia 43.4. Ni changamoto inayowakodolea macho hata baada ya kujifungua, kwani kukosa kwenda katika vituo hivyo kuna maana kuwa watoto pia hukosa huduma muhimu baada ya kuzaliwa. Aidha, mbali na kina mama wajawazito, wakazi wengine pia hukosa fursa kupokea matibabu ipasavyo kufuatia uchache na umbali wa vituo vya afya.
Kama tungekuwa na hospitali already ningeshajua hali yangu. Na hapa tuna hospitali, na utafanyaje kama huna dawa karibu na una hospitali karibu, utategemea nini? Si utategemea hii miti karibu na wewe.
Kupokea huduma bora ya afya ni hamu na ni matumaini ya kila mwananchi, huku serikali za kaunti zikitegemewa katika kuhakikisha kuwa Wakenya, hasa kina mama wajawazito, wanashughulikiwa ipasavyo ili kupunguza idadi ya vifo vyao pamoja na watoto wachanga walio chini ya umri wa miaka 5. Eunice Omolo, QTV, makala ya Siha Njema.